Na karibu katika kipindi chetu pendwa cha Sports Craze. Leo tunaangazia kabumbu, mtanange mkali kweli kweli kati ya timu mbili, Liverpool na Manchester United. Na mimi ni mtangazaji wako Ganslay nikiwa na
Headmaster kichwa kikuu. Yamkini umesomea kazi hizi.
Ndiyo boss. Chukua pole.
Nachukua pole yako.
Nachukua tena.
Naichukua.
Basi tunaangazia mechi, tunaanzia na mifumo ya timu zote mbili, kati ya timu ya Liverpool na Manchester United. Kwa Kiswahili tunahitaji hawa.
Hawa kwa Kiswahili tunaita mashetani wekundu.
Na hawa hapa
Hawa tunawaita majogoo wa Liverpool.
Na sasa tunaenda kuangazia formations za timu zote mbili, hususani Liverpool na Manchester United.
Yeah.
Unazungumziaje mifumo ya hizi timu mbili, tukiangalia hasa Liverpool ambao wanatumia mfumo wa 4-3-3 na Manchester United wanatumia mfumo wa 4-2-1-3-1. Lakini unazungumzaje? Tuachane na huu mfumo wa Liverpool, tudili na huu mfumo.
Kwanza kabisa Bwana Ganslay, nikupenda nikwambie kwamba tukianzia upande wa majogoo wa Liverpool, Anfield. Hii game inapigiwa Anfield. Kwamba hao majogoo wa Liverpool wanatumia mfumo wa 4-3-3 wakiwa wanamaanisha wanataka magoli ya mapema mawili.
Mawili.
Mawili ya mapema. Kwa hiyo cha msingi wanatakiwa wajizatiti, watulie, kwa sababu Liverpool wakumbuke wanaitwa majogoo. Kwa hiyo wao ni kitoweo.
Wanawika muda wote.
Wanawika lakini pia wanalika Ehe, mashetani kuna wakati wakisikia njaa huwa wanakula kuku.
kwa mashetani.
Kwa hiyo jogoo ni kuku.
Naam.
Ni kuku tu aliyepanda cheo, ni kuku wa kiume.
Naam.
Kwa hiyo kwa huu mfumo wa 4-2-3-1 naona wazi kwamba Man U au mashetani wekundu wamejizatiti kutaka magoli, lakini naona hii itawaponza kwa sababu mfumo ambao ningemshauri mwalimu autumie, angetumia ule mfumo wa duara, yaani kidoti katikati alafu duara, Yeah, round about.
Round about. Kidoti una maana gani?
Kidoti nikiwa na maana kile kidoti ni Maguire
na ile round,
ile round ni wachezaji wote wa Man U.
Yes, nimekupata.
Umenipata?
Kwamba wamlinde Maguire kwa sababu ni kama Yuda.
Exactly.
Muda wowote anakiwasha.
Exactly.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia pia ya twende.
Ukiangalia pia
Maguire ndo mchezaji pekee pale Old Trafford ambaye anadaiwa magoli.
Naam.
Nikisema anadaiwa magoli unanipata?
Naam.
Kwamba magoli ya kufunga ana magoli 4 ya kufunga, ya kujifunga na magoli 6. Sio tunaelewana? Kwa hiyo bado ana deni la goli 2. Kwa sababu ukiangalia kama Liverpool wakiwa critical, very tactical, thinking capacity deeply, physically, mentally, exactly, watapata magoli. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mfumo ambao Liverpool wanatakiwa waufanye ni wao watulie na mpira nyuma, wao wanapasiana, wanapasiana, wanapasiana ili wamvute wale wachezaji wa Man U wavute waje.
Naam.
Abaki Maguire peke yake. Ikiwa inamaanisha kwamba hawa wachezaji wa Man U watakapotaka kufuata huu mpira huku, sawa, kitendo cha kuja kufuata mpira huku eneo la Liverpool, wing hizi wings za Liverpool zenyewe kazi yake itakuwa ni moja, ni kupiga assist kwenda kwa Maguire, na Maguire atakuwa na jukumu la kujifunga.
Exactly.
Yeah.
Yeah. Na kwa faida ya watazamaji, Bwana Headmaster alikuwa anamaanisha huu mfumo wa 4-2-3-1 ni kwamba hawa watu wanne, mmoja ni Maguire.
Yeah, exactly.
Maguire atakuwa katikati, watatu wanamzunguka Ndio maana kuna wawili katikati kuja kusupport.
na watatu hawatoshi. Ehe, kumbe unanipata.
Na hao watatu ndio watawakaba washambuliaji wa timu pinzani ya Liverpool. Huyu mmoja kwa nini yuko huko mbele anafanya nini?
Sasa huyu mmoja anavyomuona mwalimu wa mashetani wekundu anamtumia kama Mtego.
mtego.
Lakini wote timu nzima leo imejizatiti katika kumlinda Maguire asijifunge. Sio, unanielewa?
Na kwa taarifa tu ya watazamaji, Maguire ni mchezaji ambaye anaamini sana katika betting na mara nyingi huwa na beti GG, both team to score. Kwamba endapo Man U wakishinda goli lolote lile, naamini Maguire atarudisha ili achukue kibunda. Niko sawa?
Yaani ikitokea both team to score kwamba timu ya huku ifunge na huku ifunge. Kwa hiyo Maguire kawaida yake ni kwamba akiona dakika zinaenda za mwisho, Timu pinzani haijapata goli, atafanya kila analoweza ili naye afunge akachukue mtonyo. Na kama umefuatilia takwimu zinaonyesha amenunua ni Lamborghini tatu.
Ya tatu.
Lamborghini tatu.
Tatu.
Hizo zote amenunua Na Rolls Royce mbili.
Na Rolls Royce mbili. Yeah.
Kanunua kwenye kubeti, mshahara bado hujatoka.
Lakini ana gari tayari.
Lakini ana gari tayari.
Na lakini pia jana kwenye BBC walikuwa wanazungumzia labda kwa sababu ya Komwe. Kwa sababu Komwe linauwahi mpira kabla ya yeye hajafika.
Exactly.
Kwa hiyo yale magoli ni sababu ya Komwe, sio yeye.
Yeah, ina maana kona inapopigwa anapokuwa ana malengo ya kuruka hewani.
Komwe lishafunga
Hesabu yake ni kwamba atapiga mpira ukiwa hapa. Mpira unafika hapo unakutana na Komwe.
Goli hilo.
Goli.
Basi. Kama tunavyoona goalkeeper ni yule yule, hajabadilika kwa upande wa Manchester.
Pande zote mbili, yeah.
Pande zote mbili huku wa beka yuko na niliu, si ndio? Kama kawaida.
Hapo hapo tulia. Tulia.
Ngoja ngoja, kuna sehemu nakupeleka. Naam.
Sasa kuna utofauti unaweza ukauona hapa. Angalia sura. Sura zinasema mchezo leo utakuwaje.
Naam.
Trent Alexander-Arnold anacheka. Sawa.
Na Bissaka Anakenua.
anakenua.
Ni uoga wa mechi.
Exactly. Tuendelee.
Tuendelee. Na tukiangalia magolikipa pia huyu anatabasamu, huyu hamwamini Maguire.
Yep. Na kama kuna taarifa fulani umeifuatilia, walikuwa wanaionyesha kwenye BBC News kwamba mwalimu wa makocha wa Man U amekuwa akifanya training kwa De Gea jinsi ya kudaka mipira ya Maguire. Kwa hiyo almost this week wamekuwa wakimtrain Maguire anapiga mipira, De Gea anatoa. Maguire. Kwa hiyo hawaja train kuangalia kina Trent watashambuliaje.
Naam.
Ila ni Maguire wanazuiaje mipira yake.
Na unazungumziaje huyu beki wa kushoto? Wa kushoto kweli hapa?
Hapa.
Andrew Roberts nini hii?
Yeah, ni wa kushoto.
Ni nini hii? Robertson.
Kwa huko isomeke, hebu ngoja kwa huko.
Hebu nanili huko nisaidie huko. Inasomekaje?
Ile
Wapi?
Mjo. Sunaona kwa hivi. Hiyo si hiyo yuko huyu.
Andrea, Andrew. Andrew.
Andrea.
Huyo ni Alex.
Huyo Alex. Ya Alex.
Ya, ni wenyewe.
Huyu sasa huyu anacheza kule. Kule na huyu pia anacheza huku.
Huku. Kwa anakaba kutoka kule anakuwa anaelekeza huku.
Yaani huyu
Kumlazi hawatuelewi, tuje huku.
Kwa hiyo ya twende. Mpaka sasa hivi nadhani wananipata kadri unavyozidi kuona wachezaji, huyu anacheka, huyu anakenua.
Yes.
Umeona kama hawa hawa.
Ibrahim Konate
na Victor Lindelof.
Naam.
Victor Lindelof kawaida yake anaeleweka, hatuwezi tukamuongelea sana, uwaga ni mtu wa kukosa kosa.
Maguire.
Toa watatuelewa vibaya.
Huyu ndugu zangu, ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha SportsCrazy tuliyekuwa tunamzungumzia kama Yuda, ni huyu hapa.
kaja Na amekuja.
Ni huyu hapa. Hii sura ukiangalia bila kuambiwa utajua huyu ni msaliti Huwezi ukatabasamu wakati wewe mechi ya leo unajua ni ngumu.
kabisa. Na huyu nikimwangalia Maguire ananikumbusha picha ya Yesu.
Naam.
Kipindi Yesu anamwambia Yuda utanikana mara tatu. Yuda alipinga mno. Hata Old Trafford wamemwambia utatuchomesha leo zaidi ya mara tatu, amepinga mno.
Amepinga mno.
Sasa kinaenda kutokea siku ya leo.
Mfumo ni mzuri, watakuwepo wanne. Watakuwepo wanne, Fabinho watakuwepo. Naam, kikosi kiko sawa.
Kikosi kiko sawa. Kikosi kiko sawa.
Maguire sawa.
Hapa subiri. Nadhani tunaendelea kuangalia sura. Huyu anafanyaje?
Tabasamu lenye tashwishi.
Huyu
ni kilio kilichojificha kwenye uso.
Tuendelee.
Matic, Pogba.
Yeah.
Wapo wawili tu ndo tulipokuwa tunazungumzia kwamba hawa wawili Pogba na Matic watakuwa wanarudi kumwataki Maguire ambaye yuko karibu na nani? Na goalkeeper.
Yaani hawa hawamwataki Maguire, ila wanachokifanya wanaangalia gap la kumpigia Maguire assist ili afunge.
Naam.
Yeah. Alafu pia kitu ambacho Liverpool wamewini kitu kimoja kwenye mbinu. Wametengeneza mbinu ya kichawi sana. Wamesababisha ajali.
Ili kuwadhoofisha wapinzani wao. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, Rashford amepata ajali ya gari.
Rashford.
Ya Rashford.
Kabla ya ajali kuna uchawi labda mwingine. Kwanza Ronaldo hatocheza. Tuwaambie kabisa mashabiki wa Manchester United ambao hawana hiyo taarifa kwamba ana matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo kama walitegemea atafunga tena goli la kutomwaibisha Maguire, Imekula kwao.
Halipo.
Hatokuwepo.
Hatokuwepo.
Ulitaka kuzungumzia nini?
Nilikuwa naongelea mbinu. Mbinu wametumia Liverpool, wametumia mbinu ya kichawi, wamemloga Rashford amepata ajali.
Sio Rashford. Ni Sancho.
Ni Rashford.
Ni Sancho.
Bana ni Rashford.
Ni Sancho.
Sasa tunabishana bana, ni Rashford.
Mimi nakwambia sasa.
Aliyepata ajali ni Rashford.
Ni Sancho.
Ni Rashford.
Ni Sancho. Sancho.
Kumlazi. Kuna tashwishi kidogo. Tunarejea hivi punde.
Rashford wapi?
Hamna, Sancho.
Sancho wapi?
Nani?
Nani?
Si Rashford anapata ajali.
Hamna. Mimi nakwambia, hebu Google hapo. Hebu toa simu, hebu Google. Mimi nakwambia ni Sancho. Nani? Nani?
Ni nani?
Nani?
Ni nani? Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes. Sasa twende. Sawa. Mimi sina
Watatuelewa tu, watatuelewa. Kumlazi. Sio Rashford, sio Sancho, ni Bruno Fernandes.